Hikma TV, nuru ya elimu na hekima.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الشهر رمضان سيد الشهور وضاعف فيه الحسنات والأجور. أحمده سبحانه وأشكره إنه غفور شكور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له السيد المطاع، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أفضل من صام وصلى وزكى، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye alijalia mwezi huu wa Ramadhani kuwa ndio kiongozi wa miezi mingine 11 iliyobaki katika miezi 12 inayofanya mwaka mzima. Akajalia Mwenyezi Mungu matendo mema waja wanayatenda ndani ya mwezi huu anayalipa maradufu. Ninamuhimidi Mola wangu na kumshukuru, hakika yeye ndiye msamehevu na ndiye mwenye haki ya kushukuriwa na viumbe vyote. Nakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye peke yake. Kwenye swala la ibada hana mshirika. Yeye mpweke ni muumba na vyote vilivyobaki ni viumbe. Na ninakiri kwa moyo wangu pia nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake. Yeye mwalimu bora, mbora kuliko wote waliofunga somo za sunna na za faradhi, mbora kuliko wote waliosali sala za faradhi na za sunna za usiku, mbora kuliko wote waliotolea sawa sadaka au zaka. Amani na salama kutoka kwa Mola zimimilikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na swahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa Waislamu watakaokuwa tayari kufuata nyayo na mwenendo wa mtume huyu alisikia mwisho. Ya Rabbi, na kuomba kwa utashi wako ya Allah, ujalie mimi na Waislamu wote tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja apambane na nafsi yake, au tafute uchamungu kwa hali zote. Ukiupata uchamungu utakuwa ngao. Maisha tunaishi duniani ni maisha ya mtihani, utahitaji msaada wa Allah kwa wakati wowote. Ukiwa na uchamungu ukamlilia Allah, Allah atapokea. Ameahidi, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anapokea maombi ya uchamungu. Ukiupata uchamungu, Allah atapanua kifua chako, fahamu yako itakuwa kubwa, utaelewa kila njia anazokwenda Allah na kila alichoridhia Allah, na utakuwa mwepesi kutekeleza. Ukiupata uchamungu, Allah atakuruzuku akili ya ziada. Kila neema utakayoipata iwe ndogo au kubwa, utatambua vyema kuwa yeye ndiye amekupa, sio ujanja wako, sio ushapu wako. Kisha baada ya kutambua utamshukuru, na ukimshukuru ameahidi Allah kuwa atazidisha. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa bishukri tadumu, kadiri mnashukuru kunako neema, neema zinadumu. Ndugu zangu Waislamu, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuamrisha huku akituhusia, anasema: enyi Waislamu, enyi waumini, mmefaradhishiwa kufunga, mmelazimishwa mfunge, ni amri kwenu kufunga, wala Mungu hajakuemeeni ummati Muhammad. Ilikuwa pia ni desturi, ni tabia ya wale waliokutangulieni kuanzia zama za Nuhu mpaka zama za Isa ibn Maryam, na wao walikuwa wanafunga. Na nyinyi fungeni. Malengo na nia, pengine mtaupata uchamungu. Malengo makubwa ya saumu ya Ramadhani ni kutafuta uchamungu. Allah hawaridhii isipokuwa wachamungu, hawafanikishi duniani na akhera isipokuwa wachamungu, hawatofuzu siku ya Kiyama isipokuwa wachamungu. Uchamungu unatakiwa tutafute kwa njia zote. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wala yu'ti ad-din illa man ahabba. Allah subhanahu wa ta'ala, dunia na viliomo, kunako majumba, kunako magari, kunako vyeo, kunako kumiliki, kunako watoto. Allah anawapa wote, wasafi wacha Mungu na wale ambao si wacha Mungu, Waislamu na wale si Waislamu. Wala yu'ti dina illa man ahabba. Lakini Uislamu Allah hawapi watu wote, Allah anawapa wale ambao Allah yeye amewapenda. Leo mimi na wewe kuwa Waislamu ni ishara kuonyesha kwamba Allah amekupenda. Allah amekuchagua katika wengi miongoni mwa wale wanaishi eneo hili la maziwa makuu, akatupa mimi Muislamu. Walhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula hadana Allah. Allah ashukuriwe, amekupa dini hii. Laiti asingekuchagua yeye na kufanya kwa Uislamu, tusingekuwa Uislamu. Ni neema iliyokuwa kubwa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Uzito unakuja kasi moja. Amesema Mtume, innamal a'malu bil khawatim, fa innamal a'malu bil khawatim. Uislamu huu ambao tunao unazingatia mwisho wa uhai wa binadamu. Leo tuko Waislamu, tunasali mashallah, tunafunga, lakini hakuna pamoja kati yetu anajua mwisho wake. Tuombe Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma. Ndugu zangu Waislamu, tuko mwishoni mwishoni wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa baraka, mwezi ambao waumini walikuwa wametulia, mwezi ambao dada zetu walikuwa wanatembea vichwa wazi, walikuwa wanajifunika, mwezi ambao waliokuwa wanaishi na vimada walikuwa kidogo wamejitenga navyo mbali, mwezi ambao wanaunga Waliacha na wengine walipunguza. Mwezi ambao Waislamu wengi waliokuwa wasali walikuwa wanasali misikiti inajaa. Mwezi ambao msimamo kuanzia tarawih mpaka usiku watu wanasali. Mwezi ambao makarimu Islam mabakhili walifungua mikono yao wakazitoa sadaka. Mwezi ambao Waislamu kama wote walikuwa ni wapole na wataratibu. Lakini tuko mwishoni mwishoni, mwezi unatuacha unaondoka, na malengo ya somo na makusudio ya somo sio yale matendo tuliyotenda ndani ya Ramadhani, lakini makusudio ya somo ni nataijul a'mali bil qulub, ni matokeo ya yale matendo kunako nyoyo zetu. Nani na nani miongoni mwetu watakuwa wamefaulu ndani ya Ramadhani? Majibu ya swali hili kila mmoja atajibu baada ya Ramadhani kuondoka. Ukibaki kwenye msimamo kama ulivyokuwa ndani ya Ramadhani, ni ishara tosha kwamba saumu zako na misimamo yako vimepokelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukaona Ramadhani imeondoka, imerudi kama ulivyokuwa kabla ya Ramadhani, uelewe kwamba ndani ya Ramadhani ilikuwa ni njaa na mchoko na kiu, na hauna lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atuepushe tusiwe miongoni mwa wale watakaopata hasara. Allahumma. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbi mu'afan fi jasadi wa indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya. Anasema Mtume Muhammad, Muislamu yeyote atakayeamka asubuhi akawa na amani kwenye nafsi yake, akawa na amani kwenye familia yake, akawa na amani sehemu anayoishi, na akawa pia ni mzima kiafya kunako mwili wake. Kisha la tatu, walahu qutu yaumi, akawa na chakula cha ile siku moja, atakayemiliki hivyo vitano: amani kwenye mwili, kwenye nafsi, kwenye familia, moja hii. Amani asili na maradhi, mbili. Tatu, awe na chakula cha siku moja cha kumtosha. Anasema Mtume, mfano wa huyo, fakaannama hizat lahu dunya, mfano wake ni mfano wa mtu ambaye Allah amemkusanyia dunia na kuiona. Islamu wengi wa leo hatushukuru neema hii ya siku moja. Unapokunywa maji ukumbuke kwamba yupo Muislamu au binadamu kwenye mgongo wa ardhi, hayo maji unakunywa wewe kusema hayanywe mpaka yapite ndani ya seruni. Unapokwenda haja ndogo ukumbuke kwenye mgongo wa ardhi, kwa muda huo unakwenda yupo tu binadamu, ili atoe haja ndogo ni lazima awe umepita kwenye sonde. Unapopita kwenye mgongo wa ardhi uko na afya sawa kwa miguu au kwa gari lako, elewa kwamba katika muda huo yupo binadamu wengine wanapita kwa kwenda kupumzika. Wewe kama bado uko mzima na unatamata kwenye ardhi ya Allah, umempa Allah nini hili muda huu bado unaipata starehe kama hii? Yatosha tu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila neema aliyotuonyesha. Anasema Mwenyezi Mungu anayetujua zaidi ya jinsi tunavyojijua, walau basata Allahu rizqa liibadi, laiti ya kwamba Allah angewakunjulia waja wake riziki, akatupa riziki kwa wingi, kila mtu akamiliki vingi mwa hii dunia. Allah anasema labaghau fil ardhi, hii wallah, watu wangevuka mipaka, kiburi kingezidi, dharau ingezidi, nani angemtumikia mwenzake? Ukimwita uko kazi mwenzako anakwambia na mimi naacha njoo nikupe. Lakini Allah anamuinua huyu, anamshusha huyu, anampa huyu kwa muda, anamnyima huyu kwa muda, ili uone kwa nini mtumikie. Akasema Mtume Muhammad, idha aradta an tashkura ni'mat Allahi fanzur ilayhi, ukitaka kujua thamani ya neema ya Mola wako kwako, ili ujione na mimi nimo, na mimi ni mwanaume, na mimi ninamiliki, fanzur aman duna, tizama unaowashinda uwezo. Ukitizama unaowashinda uwezo utakuta ni wengi sana, utamshukuru Allah. Lakini ukitizama unaokushinda unaweza ukakufuru na pengine ukaingiwa na husda ya kuwahusudi wenzako. Allah atuepushe na hali kama hii.
Allah anatugawia riziki, anasema walakin yunazzilu biqadari ma yasha, lakini Allah hapunjui riziki kwa waja wake wote kwa kuhofia ufisadi, lakini anakushushia kwa kiwango anachokitaka ili tuishi katika dunia yetu vizuri, tukiandaa akhira yetu. Kwa nini anafanya hivyo Allah? Anamaliza kusema innahu biibadihi khabirun basir, hakika ya Allah kuna waja wake ana habari tosha. Wallahi Mungu anakujua. Haina haja ya mtu kutangaza. In tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard wallahu ala kulli shay. Mkiyaficha yote katika vifua vyenu au mkayaweka wazi, yote sawa, Allah anayajua. Na sio hayo tu, anayajua yaliyotendeka mbinguni na yaliyotendeka ardhini, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Ndugu yangu Muislamu, ninakuhusia bila kusahau Muislamu, kama tulivyokuwa tuko Waislamu ndani ya nchi, sala yetu moja, kiongozi wetu mmoja, tunaelekea sote ng'ambo moja, tukimaanisha kibla. Mtume wetu ni mmoja, tukimaanisha Muhammad. Mola wetu ni mmoja, nikimaanisha Allah. Dini yetu ni moja, nikimaanisha Uislamu. Allah anatoa amri, anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, mnatakiwa mshikamane nyote kunako dini hiyo, muwe wamoja bila kufarikiana. Anasema Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume Muhammad, ma takrahunahu fi ljamaati khairun mimma tuhibunahu fi lfurqa, yanayowakera yanawauzi, lakini mko pamoja mkitii ni bora kuliko yale kila mmoja anataka awe. Aljamaa quwwa walfurqatu dhaf, umoja ni nguvu na mgawanyiko na mtengano ni udhaifu. Kama jinsi Ramadhani inakuja moja kwa Waislamu wote duniani, walitakiwa wote wawe kitu kimoja. Tukishindwa kuwa kitu kimoja duniani, basi tuwe kitu kimoja ndani ya nchi. Tukishindwa kuwa kitu kimoja ndani ya nchi, basi tuwe kitu kimoja ndani ya kila mkoa. Lakini tujitahidi tushikamane, tuyavuke yale ambayo yanatukera kati yetu, lakini tubaki pamoja. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna likulli dinin khuluqa, kila dini wafuasi wake, kila dini na tabia yake, kila dini na tabia yake. Ukristo una tabia yake, Uyahudi una tabia yake. Sio nafasi yake kwenye hotuba ya leo. Mtume anasema wa inna khuluqa al-islam al-haya, tabia ya Uislamu, tabia ya Muislamu ni aibu, ni soni. Leo kuna Waislamu hawana aibu. Leo kuna Waislamu wanafanya mambo wewe mwenyewe kikao na tafakari unasema subhanallah, afadhali angefanya siku. Leo ni jambo la kawaida mama wa Kiislamu ima sokoni au ndani ya bisi, yeye ndio anainua sauti kuliko hata wengine wako ndani ya gari. Leo ni jambo la kawaida kijana wa Kiislamu unamuona anavyofanya barabarani anatia aibu. Leo ni jambo la kawaida baadhi ya watangazaji wa dini ya Kiislamu wanawaibia Waislamu kupitia michango ya batil, tena kwenye mimbar za misikiti. Waislamu hawajui, lakini Allah anajua. Leo kuna baadhi ya maduati wanazitumia mimbar kama kuwachafua na kuwapiga vijembe wengine. Allah anawajua na Allah atawahukumu. Uislamu ni aibu, Muislamu ni mwenye kuwa na aibu. Na Waarabu wakasema fa in lam tastahi fasna bima shi'ta, ukiwa hauna aibu unaweza kufanya chochote. Ni aibu kumwona Muislamu wa kiume amesimama barabarani sehemu amejikita eti yuko anakidhi haja ndogo, ni aibu. Muislamu ukibanwa kisha hivi, hata kama hukujui wewe sehemu anakusaidia, lakini usisimame, inakuwa inaudhi kama umevaa Kiislamu, uko na kofia, uko na kanzu, unahatarisha dini. Ni aibu Muislamu kuwa mwongo. Leo mpaka ndani ya nchi hii wengi miongoni mwetu tumekuwa sababu ya wale ndugu zetu wa damu kutoingia ndani ya dini hii kwa sababu ya tabia mbovu za baadhi ya Waislamu.
Mpaka lugha inakuwa inakuja kwamba idini ry'abaswahili barazi icyo bashaka kuvuga. Ni ukuvuga ngo benshi watu wabadilike. Uislamu hatakiwi kuwa muongo. Ndugu yangu Muislamu, nakuhusia bila kusahau nafsi yangu, elewa ya kwamba katika maisha tunayoishi, kila binadamu katika huu uhai tunayoishi, kila binadamu ana masiku matano. Yazingatie sana katika uhai wako, atakusaidia. Siku ya kwanza katika uhai wako ni yaumun mafqudun, yaumun mafqudun, siku ambayo iliyopita. Hiyo ni jana, juzi, wiki jana, mwezi jana, miaka iliyopita. Yaliyopita yamepita. Kama ulikosea wewe, hakuna jinsi ya kurudisha kwa sasa, na kama ulipatia bahati yako, ukishapita usitafakari sana kuyafikiria iliyopita. Unaweza kuja kujikuta umeguswa na stress au umeguswa na AVC. Siku ya pili ni yaumun mashhudun, siku ambayo itakutolea ushahidi, na hiyo ni siku yako alhali, hii ya leo, present, hii ya leo. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, ma min yawmin yusbihu al-ibad, kila siku wanapoamka waje, illa wa yawmun yunadi, siku inanadi baada alfajiri, inasema nini? Ya ibna Adam, wewe mwanadamu, ana yaumun jadid, mimi ni siku mpya kwako, mimi ni siku mpya kwako. Wa ala amalika shahid, na matendo yote utatenda leo utakutolea ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walan arjia illa yawm al-qiyama, na magharibi ikifika nikiondoka sirudi mpaka siku ya Kiyama na kuja kutoa ushahidi. Allah tujalie Ramadhani huku nikiondoka ije tutolee sote ushahidi uliokuwa mzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii siku ambayo iko hai ni siku ya kuchunga sana. Kisha kuna siku ya tatu, wa huwa yaumun mawrudun, yaumun mawrudun, siku ya kuwasili. Na hii siku ya kuwasili almaut, siku ya kufa, kila mtu ataondoka. Waislamu tumekuwa wepesi sana tunapopata habari za kifo ndani ya simu, mtu akiipata baada ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wengi wamekuwa ni wepesi sana wa kutransfer message, na hasa inapokuja kwa picha, anaigusa ile picha, anaisukuma kwa jamaa yake kwenye grupu na kwa wengine, anasahau kama yuko siku na yeye pia watamtransferia kama siku anatransferia wenzake. Kikubwa ni nini? Allah atupepeshe mkono. Hii ni siku ya tatu. Kisha kuna siku ya nne, wa yaumun maw'udun, siku iliyoahidiwa, siku ya ahadi, na hiyo inakusudiwa ni yaumul qiyama, siku ya kusimama, siku nzito sana. Atafaulu yule atakuja na matendo mema mbele ya Allah subhanahu. Kisha kuna siku ya mwisho, siku ya tano, wa yaumun mamdudun, siku ndefu. Allah amesifu ndani ya Qur'an aliposema fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, siku ambayo watakusimama mbele ya Allah urefu wake sawa utakuwa ni sawa na miaka 50,000. Na kwa nini ikawa ndefu? Kwa sababu lazima kila mmoja wetu apate kituo, imma ila aljanna wa imma ila an-nar. Allahumma ij'al al-jannata mathwana jami'an. Allah, tunakuomba tujalie pepo ndio yetu sote. Siku ile mzito, ndugu yangu Muislamu, na kuhusia usia tuliohusiwa na masalafi saleh, iyyaka an ta'tamida ala quwwati, jitahadhari usijivune kwa kujivunia nguvu zako leo, kwamba afya, umekula chuma, umekaza, una nguvu, kila anayekusogelea unaweza kupiga. Acha kujivunia nguvu. Wala mali, wala usijivunie pato lako, wala jahi, wala usijivunie pia utu wako, wala mansubi, wala usitokee ukajivunia cheo. Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kugeuza afya yako dakika ndogo sana. Kila mtu anasema ni yule tulikuwa naye jana. Wako wenzetu, wenzenu mnawajua, walikuwa kama nyinyi na wewe, lakini hafla hawezi hata kuja msikitini hawezi. Wako walikuwa watu na mali, mali yake inateketea mbele ya macho na hana uwezo wa kuiokoa. Nadhani tokeo la kuingia soko miaka ile 2014 watu wanakumbuka, alikuwa tajiri anaamka maskini. Na wako ambao wanapata mitihani na matatizo.
Anajikuta alikuwa anategemea familia, lakini wanaokuja kumwawili sio hata familia yake. Na wako ambao wana vyeo lakini anajikuta wakati fulani hata cheo anavuliwa hata ile yake. Nadhani yanayopitika ndani ya nchi wenye akili wenyewe. Kikubwa ni nini? Jitahidi sana utafute radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi sana ujenge urafiki na Allah subhanahu wa ta'ala. Akikuridhia Allah, hata kama utachukiwa na viumbe utakuwa hujakosea. Kinyume chake, ukiridhiwa na viumbe Allah akakuchukia utakuwa haujapatia. Allah akikuridhia na uwezo wa kugeuza nafsi za viumbe waliokuchukia wakakupenda, na Allah akikuchukia na uwezo wa kugeuza nafsi za viumbe waliokupenda wakakuchukia. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa kipenzi chako Allah yatosha, unafanikisha duniani na akhera. Ninakuhusia ndugu yangu, bila kusahau nafsi yangu, jitahidi sana Ramadhani isiondoke isipokuwa umejitenga mbali na madhambi, umejitenga mbali na maasi. Ni vigumu kama binadamu kutokosea, bali alisema Mtume, kullu bani adam khata, kila binadamu ni kukosea. Lakini alikusudia Mtume ni saghairu dhunub duna kabairuha, madhambi madogo madogo, hapana yale makabahi makubwa makubwa. Haya madogo kila mmoja anateleza kwa sababu ndiyo umbile, lakini yale makubwa jitahidi msiwe miongoni mwa wale wanaotekeleza yale madhambi makubwa. Usiazimie kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ikikutokea itokee umeteleza, na ndio malengo ya la'allakum tattaqun. Na ukiteleza ukaanguka kuna makubwa, tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Madhambi makubwa yana madhara. Ukizamilia kwenye madhambi makubwa kuna madhara utayapata duniani na akhera. Allah atulinde na tuepushe. Miongoni mwa madhara ya madhambi makubwa, annaha turithu dhulm. Wallahi thumma wallahi, wa hadha waqi fi hayatina, na haya yanatokea katika maisha yetu tunayoona. Ukizamilia kwenye madhambi makubwa, mathalan zina, naudhu billahi min dhalik, ukazamilia kunako uzinifu, Allah hatakufisha mpaka utakuwa dhalili. Kama ulikuwa tajiri uweze ukaishi, kama ulikuwa na afya atakupa maradhi ambayo itakuwa ni aibu kupita mbele ya watu. Madhambi makubwa sio tu hilo, watufsidu al-aqla, ukizamilia kuna kumazana, hata uwezo wako wa kutafakari unakuwa hauko sawa, hata muono wako unakuwa ni mbovu. Madhambi makubwa turithu lhamu, ukizamilia kwenye madhambi makubwa utaishi na humumu, utaishi kama vile na uzito ndani ya nafsi. Hata ukipata unachopata unaona hakikutoshi, kila siku unajiona labda wewe ndio mkosefu. Madhambi makubwa tudhaifu ljawari, huu ni msiba mkubwa. Madhambi makubwa yanapelekea kiwiliwili kinakuwa kimedhoofika. Leo ukitazama Uislamu wengi tuko madhaifu, sababu ya usafiri pengine waliojaliwa kwenda hija walioona au umra Makka na Madina, wanakwenda kwenye gari ya gari na wanachoka, alafu wanakumbuka masahaba wakati wa hijra walikwenda kwa miguu, kwa sababu alhamdulillah Mungu alimlinda kwenye makubwa kwa kuwemo. Madhambi makubwa tahwi basiri, madhambi makubwa yanatuharibu macho. Wakati mwingine hata haki haioni kuwa haki, na wakati mwingine ukionyesha hata ni haki ya ukubali. Na ndio maana Waislamu wengi tunakuwa na muono mbovu. Allah atuongoze. Dawa ni nini? Ni kurejea kwenye kitabu na Sunna. Kausia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, kitab Allahi wa sunnati. Allahumma anta Allah, Allahumma fashhad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, nimekuachieni vitu viwili mkishikamana navyo vilivyo, hamtodhalilika, hamtopotea, hamtoharibikiwa baada yangu. Shikamaneni na Qur'ani na mwenendo wangu. Kisha Mtume akamwambia masahaba, pia najua muda wangu umefikisha, nimuulize sharti. Turudi kwenye kitabu, turudi kwenye Sunna, tuheshimu viongozi wetu wa dini na viongozi wetu wa siasa Ni amri amepewa Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe tayari kuwaombea dua wote pale wanapopatia, tushikamane nao, pale wanapokosea tuwe tayari kuwanasihi. Ndiyo Muislamu. Hapo ndipo tutakapokuwa tukisali nyuma ya imamu wetu sala ya kunuti, akiomba dua tukitikia amin, Allah subhanahu wa ta'ala anapitisha kwa kuwa sote tumeomba kitu kimoja. Allah, tunakuomba utuongoze zaidi. Siku ya Ijumaa wawezekana ikawa muda wa kupokea dua za waumini, kila mmoja kwa sauti na chini amlilie Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye mwenye haki ya kusamehe waja. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Salatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala min al-karima mwenye rehema yeye ambaye alitupa Uislamu bila juhudi, laiti ya kwamba asingependa hiyo Uislamu ingekuwa umepata hasara kama wenyewe. Sala na amani kutoka kwake zimwendee nabii wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na hadithi na sahaba kiram siku na wote kwa mfuata nyayo za Mtume kusuluhisha nini atujalie tuendelee kumhudumia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mapenzi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi aliyependa sana maswahaba wake, washikamana nao mpaka akafikia mwingine kuwakumbuka mafikiri na maskini, hasa alipofikia tarehe kama hizi, na akajalia hiyo kuwa ni sunna itabaki mpaka siku Allah atarithi ardhi yake. Na viliomo hadithi ambayo kila msomi wa dini anaijua, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielewa kwamba hatuko sawa kimaisha. Kuna wale Waislamu ambao hawana uwezo, pamoja na kuwa walikuwa wanapata futari, lakini ni shida. Akawaonea huruma Mtume hakupenda siku ya Eid waombe, hakupenda siku ya Eid wapitepite mitaani. Kabla hii hadithi nyingine Mtume anasema aghnuhum anil mas'ala fi hadha al-yawm, watajirisheni siku ile wasiombeombe, wapeni ili siku ya Eid wasiombe. Yaani Uislamu umefunga mwezi mzima, alafu walikuwa siku ya Eid anapiga kona na wako Waislamu wana mali, wana uwezo. Mtume akaanzisha jambo ambalo litabaki kuwa sunna, ikhraji zakatul fitr. Watu watoe zakatul fitr, faida inarejea kwako uliyokutuma, na faida pia hao ndugu zetu wasiokuwa na uwezo, wasioombeombe na wenyewe wabaki kile walichokula, hasa siku ya Eid. Mtume akajalia kuwa ni tuhratan lisaim, ili ije kutakase yale maneno machafu ulisema kuna saumu, yale matendo mabaya, dhana mbovu ulizokuwa nazo, ili saumu yako Allah ipokee ikiwa safi, na hiyo pia ni chakula kwa maskini. Allah Allah fi fuqara, Allah Allah fi armala, Allah Allah fi masakin wal aitam. Na kutahadharisheni bila kusahau nafsi yangu, watizameni maskini, watizameni wajane, watizameni mayatima, watizameni mafakiri. Alhamdulillah, nadhani kila Muislamu anaelewa tayari kiwango cha zakatul fitr kishatolewa na uongozi wetu, kiko wazi. Tekelezeni hayo mwongozo wenu. Ukitoa kabla ya sala ya Eid ile ile siku ya Eid ni bora zaidi. Ukitoa kabla ya sala ya Eid ile ile siku ya Eid ni bora zaidi. Ukihofia kama unaweza kuchelewa, itangulize kuanzia leo tarehe 28 uitoe. Usijidanganye ukaja kuitoa baada ya sala ya Eid. Hiyo itakuwa ni sadaka kwa sadaka na sio zakatul fitr. Tufuate sunna ya Mtume ili kufanikisha. Ukimjua maskini fakiri jirani yako, ni bora umfikishie mwenyewe ili uwe na uhakika kumefika. Na kama hukujua na ukaona kama utasumbuka, fuata maelekezo tuliopewa, peleka katika msikiti uko karibu, ili wao wasimamie swala hilo wazikwao.
Wako ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye una tabia ya kula chakula cha kila aina na familia yako kinakuwa kingi, alafu kinakushinda vingine mlango wako, ukumbuke kwamba wako wakati unapomwaga nyinyi, kuna wengine hicho wanakihitaji. Na suna ya Allah kukufuru kila nyama aliyokupa Allah hatakufisha isipokuwa ataingiza njaa katika hiyo nyumba. Chunga sana hichi kitu. Anasema Mtume na kumalizia, ya Abdallah, idha kunta fi ni'matin far'aha, mja wa Allah, ukiwa katika neema yoyote, jitahidi neema hiyo uweze kuilinda na kuitumia vizuri, kwa sababu ukikufuru ukaitumia vibaya, Allah ana uwezo wa kuimarisha kuitoa kwako kumpa mwingine. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithalan li amri llahi wa li rasulihi al-karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفرة والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم بارك لنا في أعمارنا وأعناقنا وأموالنا وأزواجنا وأمهاتنا وذرياتنا وأيتامنا يا رب العالمين، واجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا رب العالمين. اللهم وفقنا ليلة القدر، اللهم وفقنا ليلة القدر، واجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم لا تردنا الراحمين، فتقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم بلغنا شهر رمضان اياما عديده وأزمنة مديدة ونحن بخير وعافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
Al Hikma TV, nuru ya elimu na hekima.